Sara, huyu ni nani?
Baby, huyu ni kakaangu, huwa apendage nije club.
My God.
Brother, huyu si dada yako? Haya mambo mkamalizie kwenu, sio hapa. Sawa?
Kaka nisikilize. Sijaja kwa ajili ya ugomvi wala kwa ajili ya vurugu. Na mazungumzo naye ya msingi, unaomba uniache niondoke naye.
Unajua tumemgharamikia kiasi gani wewe? Nimehudumia mimi.
Sawa, takurudishia gharama zako ulizotumia. Niache tu niondoke naye huyu. Shika hii. Shika hii kaka, niache niondoke naye huyu. James, habari yako?
Umefuata nini hapa?
James, natambua utakuwa bado na hasira sana na mimi, lakini ningeomba ungenipatia wasaa kidogo tukaweza kuzungumza.
Sijakuelewa unachokisema hapa.
Sikiliza nikwambie kitu James, yote naweza kusema ni makosa yangu, lakini usiendelee kunilaumu kiasi hicho. Kumbuka mimi ni binadamu na sifa ya binadamu hatujakamilika. Nimeyatambua makosa yangu, nimeyajua madhaifu yangu. Naomba unisamehe sana rafiki yangu James.
Yaani kiukweli bado unazunguka zunguka, sijaelewa unachokiongelea hapa.
Kiukweli hata mimi sipati kauli nyepesi ya kuainisha msamaha wangu kwako, lakini naomba utambue tu kwamba nimeyajutia sana katika yale yote ambayo nimeyatenda kwako.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba umekuja kuniomba msamaha, sio?
James, naomba tuache yaliyopita yapite. Naomba tufungue ukurasa mpya. Naomba tuongozane mimi na wewe, turudi nyumbani tukaendelee kuishi kama tulivyokuwa tukiishi.
Na vipi kuhusu Sara?
Sara ni stori ndefu, lakini ukweli nimetambua hakuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu, na Sara ndo sosi ya haya yote yaliyotokea. Naomba tusimzungumzie Sara.
Ah, kama umetambua hivyo basi ni vyema. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Sara. Sara.
Yaani ko ndani nasikia harufu ya kibibili.
Naona hutaki kunipatia hata salamu.
Sidhani kama kilichokuleta hapa ni salamu. Ongea kilichokuleta.
Niliyategemea yote haya. Vipi, mimba inaendeleaje?
Yaani umetoka huko kote mguu mosi mguu pili kuja kuuliza mimba iliendeleaje?
Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini pia nina taarifa nyingine njema. Nimerudi kwa Pasco.
Yaani umetoka huko kote unakuja kuniambia kama umerudi kwa Pasco. Mimi nijua unakuja kuniambia labda nimejenga nyumba yangu au nimepanga. Umerudi kwa mwanaume mwenzio kulelewa kama mwanamke. Ndio mwanaume wa kwanza nakuona kwa design hiyo.
Najua hapo ulipo kimoyo kinakufukuta fukuta sana, maana mipango yako isharibika hivyo.
Kwa kipi?
Poa, lakini nina ushauri kwako.
Ushauri katoe angaza. Kwangu mimi sihitaji ushauri.
Unajua mwanamke mzuri kama wewe unapaswa kwenda kutafuta bwana wa kukuoa na ukaishi naye kwa amani.
Nimekwambia na shida ya kuolewa.
Sawa, mimi natoka.
Umetoka huko kutoka kokote kuja hapa kwangu mimi kuniingiza ujinga kabisa.
Najua leo itakuuma sana.
Mwanaume mzima kazi kulelewa. Yaani watu wengine wanakuja nyumba za watu kuharibia siku tu wenzao. Eti sawa, nimekuja kukushauri uolewe kuhusu mimba. Shubamiti.
Unaenda wapi?
Sinaingia ndani.
Ndani kufanya nini unaingia?
Kwani Adamu na nini? Tuingie ndani tuzungumze.
Wewe mara ya mwisho si uliniacha na mtu wako pale? Au sio wewe?
Adam bwana yale ashapita, tuachane nayo. Mimi nimekuja hapa na mazungumzo muhimu na wewe.
Ndani huwezi kuingia.
Kwani Adam leo na nini?
Sio na nini? Ndani huwezi kuingia. Wewe mara ya mwisho umeniacha kule na mtu wako. Alafu leo unakuja hapa unakuja kufanya nini?
Anyway, mimi nimekuja hapa na tatizo.
Nakusikia.
Mimi nina mimba yako.
Unasema nini wewe?
Na nina mimba yako.
Nisikilize kwa makini. Sawa. Huo ujauzito sio wa kwangu mimi. Umpelekee yule uliondoka naye siku ile pale.
Sasa Adam yule kakaangu.
Kaka yako eh? Muona lile geti? Toka pale. Alafu sikiliza nikwambie. Mambo ya kupalamia palamia watu sio wajua sio vizuri sana. Na nikwambie tu kitu kimoja. Ukapima afya yako ujijue vizuri.
Adam nasemaje?
Ukapime afya yako ujijue vizuri. Kweli.
Paskali, naomba unisamee. Najua nimekosea. Nimekosea sana na hapo ndipo najua unanichukia sana. Ila Paskali ni shetani tu alilipitia. Naomba unisamee Pasco wangu.
Sara, nilikufanya ni mwanamke wa thamani kubwa katika maisha yangu. Ni kwa sababu moja. Mimi nikuweke wazi Sara, siwezi kuendelea kuwa na wewe hata kidogo.
Paskali nisikilize. Mimi najijua mimi hapa nakufa leo kesho. Hapa nipo ni mwathirika. Ila naomba tu kusaidie kiumbe changu. Kiumbe hiki ni chako Paskali, si cha mtu mwingine.
Namshukuru Mungu kwa maana ubaya wote ulioutenda umeelekea upande wako.
Mimi ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa hapa usinisogelee Sara. Sara, Sara, mimi sio mkorofi, lakini ukisubutu kunishika Sara, nitakuchanyanta vibao Sara. Naomba ukae hapa hapa. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Lia, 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 lia utakavyotaka. Ukichoka futa machozi, ondoka. Lakini mimi siwezi kuendelea kuzungumza chochote.